Okay, katika maisha ya binadamu huwa tunahangaika katika maisha mengi, na kuna wengine kuhangaika kwetu kunatusababishia tuingie katika majaribu pale ambapo tunakuwa tunahangaika kwa akili zetu na tunahangaika kwa maarifa yetu bila kumshirikisha Mungu. Na kuna wakati mwingine huwa tunalalamika sana, tukijua kwamba kulalamika kwetu ndio majibu yetu, na kuna wakati mwingine huwa tunamsahau kabisa Mungu na tunaanza kulalamikia Mungu akati hatukumwambia Mungu kitu chochote au hatukufanya maombi ili Mungu atusaidie. Kuna wakati mwingine maisha huwa yanakuwa magumu sana. Kuna muda mwingine maisha huwa yanataiti sana pale ambapo tunatembea tunatafuta, huwa tunajitia bidii sana katika kutafuta, lakini bado hakuna kitu ambacho tunakipata. Huwa inaumiza sana, huwa inakatisha moyo sana, lakini pale ambapo tunakubali kumshirikisha Mungu mambo yetu, tunakubali kumpa Mungu kile ambacho tunapata kumpa, pale ambapo tunampa Mungu nafasi ya kwanza, ndipo pale Mungu anajionyesha katika maisha yetu. Sio rahisi sana kwa binadamu kupambana mwenyewe kwa akili zake na kutoboa kwa sababu haya maisha, adui naye anatuwinda. Kwa sababu hiyo, kwa sababu adui anatuwinda, hataki sisi tuokoke, hataki sisi tubarikiwe, hatuje kufanyika shuhuda kwa wengine. Kuna wakati mwingine inabidi tumpe Mungu kwanza nafasi yake na tumtegemee katika maisha yetu yote. Pale ndo pale Mungu anajithibitisha yeye mwenyewe. Hakuna namna Mungu anaweza akajithibitisha bila sisi kumpa nafasi ya kwanza, kwa sababu ndiye ambaye ana.